Odi. Sara. He? We Sara. Sara. Nyanyuka, nyanyuka. He? Kuna nini kwani? He?
Naumwa shoga yangu, yaache.
Unaumwa?
Ndio.
He, ngoja basi nimpigie mume wako simu, sawa?
Sijui kama basi nipumzike.
Usijali, utapona, umesikia? Ngoja nimpigie kwanza mume wako.
Halo.
Halo.
Eh.
Shem.
Naam.
Mke wako hapa ni anaumwa, fanya haraka, upo wapi? Yaani mke wako anaumwa kishenzi yani.
Mungu wangu, mbona mimi nimemwacha hapa asubuhi yuko vizuri tu.
Nimekuja hapa nimemkuta anaumwa, sijui kapatwa na nini. Fanya haraka basi.
Basi acha nifunge hiyo ofisi nije chapu nyumbani.
Aya, basi fanya haraka, sija kazidiwa.
Ah, subiri mapumziko hapo nakuja.
Aya.
Haya.
Sara, nyanyuka.
Saidia mimi. Mungu wangu.
Usijali, mume wako utakuwa sawa, usijali.
Mungu. Mke wangu, mke wangu Sara. Nancy kafanya nini tena mke wangu?
Sielewi, yani nimemkuta katika hali hii, sielewi hata nini kimemkuta. Nimekuja sasa hivi nimemkuta ndo yupo hivi.
Eh.
Fanya haraka basi tuwahi kumwaisha hospitali.
Umesikia hapa, kwa kuwa sina kiasi chochote cha pesa, subiri nielekee hivi kwa rafiki yangu mara moja nikamwazime tumwaishe.
Chapu sasa, sija kazidiwa.
Sasa hivi sawa narudi.
Ah.
Mke wangu, nakuja sasa hivi, umesikia? Sawa.
Haraka basi.
Hapa nimevurugwa hatari.
Nini tena?
Mama Zuena, si nikwambia Mama Zuena kaja kuchukua vitu dukani.
Kafanya nini?
Kila nikienda namkuta yupo, kila nikienda namkuta hapo. Leo si nimemkuta. Kumkuta pale asikimbie ndani kwake nini? Akaanza mimi kunitukana matusi mimi na kati mimi pesa ya kwangu. Na vitu alikuja kuchukua mwenyewe miezi miwili ishapita. Ah, isee hapana.
Yaani tatizo lako mke wangu, yani mambo yako sio umeona dharau.
Umeona ulipokuwa na dharau unacheka. Ila
Yaani ukipanga jambo lako ndio unataka liwe hivyo hivyo yani.
kumbe ulitakaje?
Hebu achana nao.
Niachane nao kivipi yani?
Kwa hiyo unaona uko sawa kabisa.
Mimi nipo sasa sina dai haki yangu.
Sawa haki yako, lakini wanakuzungusha. Mimi hela sinakupa.
Kwa hiyo kila siku wa kuwatolea watu hela, hiyo hela uliokuwa nayo bora ukatoe kwenye kituo cha watoto yatima. Mama Zuena leo kazi anayo. Yaani Mama Zuena mimi leo namwendea hata hiyo saa 4 za hata saa 8 za usiku namwendea leo, deni langu atanipa. Upo baba?
Sawa, kwa kuwa umeamua hivi. Nitafanya nini sasa? Hamna shida. Ila mimi sipendi.
Ndio. Ila wewe tatizo lako wewe wanyanaga mimi kave ni nagubu. Alafu tabia yako ya kutokuwa nini karibu na mimi na mambo yangu ndio hivyo tunagombanaga. Ah.
Jamani kwema.
Jamani. Wewe mkaka naye vipi?
Kwema.
Kwema vipi?
Da.
Hebu subiri kwanza, vipi kwa nini?
Safi tu. Ila subiri kwanza, subiri kwanza.
Mbona kwenye hivyo lefresh?
Ila bro, samahani mara moja kidogo niongee na yeye kidogo, na maongezi na yeye kidogo ndugu yangu.
Hebu subiri mwanamke. Sawa, hamna shida.
Vipi tena? Haya umelibumbuliwa nini tena huko mtaani?
Nisubiri basi kidogo na wewe. Wewe kila kitu unataka kuongea tu.
Ndio lazima
Kidogo tu ndugu yangu, kidogo tu shemeji, naongea na maongezi naye kidogo tu.
Nisubiri.
Ushemeji wako huyo. Nendaga.
Yaani ndugu yangu na matatizo na majanga hapa nilipo makubwa ndugu yangu.
Matatizo gani tena?
Da, shemeji yako ndugu yangu, shemeji yako.
Amefanya nini?
Da, ndugu yangu mimi nimetoka asubuhi pale, naelekea kazini, nakuja napigiwa simu na rafiki yake wa mke wangu. Ananijulia hali mbaya, mke wangu amezidiwa mimi kitendo pale cha kutoka kuelekea nyumbani ndugu yangu. Hapa nilipo yani nimekuja kwako kwa haraka mguu huu. Hapa nilipo sina hata shilingi 50 ya kumpeleka hospitalini akapate huduma ndugu yangu.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Na wala hukuwa na haja ya kuzunguka sana kujieleza maneno mengi. Tatizo pesa, si ndio?
Ndugu yangu kweli hapa nilipo nimepungukiwa pesa, sina hata shilingi 50 ndugu yangu.
Okay, basi sawa, mimi nitakupatia kiasi cha pesa ili mkeo aweze kupata matibabu.
Nitafurahi ndugu yangu. Nitafurahi ndugu yangu.
Basi subiri kidogo.
Basi sawa, mimi nakugojea.
Haina shida.
Sawa.
Hebu nisaidie kiasi kidogo cha pesa niweze kupatia.
Unaona kabisa mimi hapa nina matatizo yangu kibao. Aya leo unaanza kuniambia kiasi cha pesa inakuwaje kwaje?
Matatizo gani? Achana nayo, mimi nitakupatia hiyo hela.
Wewe naye bwana umeanza. Basi ngoja nikakuchukulia hapo hela.
Sawa, fanya hivi.
Jamani, yaani unagubu kama nini?
Nenda basi.
Nenda bwana.
Kisura ulivyoshika chini kabla sijakupa. Hela yangu inarudi lini?
Mama mtu mimi hela nitakupa. Hebu acha mambo mengi kwanza nimwaishie yule. Ana matatizo sana mke wake. Nakupendea hapo tu.
Ai bwana, mimi achage mimi penda penda hapo nini? Muona kama shirika la msaada ile alafu tabia yako uache.
Wewe tena.
Hayo unapenda kunichombeza kweli.
Sasa ndugu yangu, ule mzigo hapa.
Naam. Ah, nashukuru brother. Asante sana.
Haina shida, haina shida. Nenda kamsaidie mke wako, ila kuna kitu kimoja. Tafuta pesa.
Kweli ndugu yangu, sawa nimekuelewa ndugu yangu.
Hapa mjini silaha pesa. Mimi nimemaliza shauri yako.
Udugu wangu.
Kopo vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Nasi jamani, mke wangu si nimemwacha mimi anaumwa.
Sasa umuulize tatizo nini?
Sara, shida nini?
Shida njaa. Wewe nafikiri ningekuwa sina njaa ningekuwa katika hali hii.
Ila mnabaki mnanichanganya jamani. Au mnataka
Shoga yangu mimi naenda, sawa?
Haya, sawa, ngoja kwanza nidili naye.
Ongea na mume wako shoga yangu.
sasa mke wangu mbona mnanivuruga?
Na kuvurugana nini?
Ah, jamani kweli shem. Bye.
Sawa bye.
Baadaye. Haya.
Rafiki yako kanipigia simu tena kuja hapa unaumwa mke wangu, mimi nahangaika jua kali.
Zote zilikuwa njaa, nafikiri bila njaa ningekuwa nimekaa katika hali hii.
Ila mke wangu usinifanyie hivyo japokuwa sina hela. Unajua mume wako mimi nahangaika hizo hizo na biashara, nahangaika usiku mchana kwa ajili yako.
Ndio hivyo.
Usinifanyie hivyo bwana, utaniua kwa pressure.
Haya sawa.
Ah, nimetoka huko nimehangaika, nimehangaika basi ya. Lakini si wewe ushakula lakini eh?
Shakula.
Ah, kiasi chenyewe ndio hichi nilichopata bwana. Nimeenda kuazima kwa ajili ya kupeleka wewe hospitalini ukapate huduma.
Haya sawa. Basi naenda kazini kurudi nitakuta nishapika.
Ah, basi sawa, acha niende kwenye mishemishe zangu tena, lakini usinifanyie hivyo bwana. Unajua mume wako sina hela, lakini sio hivyo bwana.
Haya sawa. Haya.
Tutauana na pressure mke wangu.
Haya sawa, nimekuelewa.
Ah, nini sasa baba, mambo gani tena?
Mwenyezi Mungu wangu. Karibu mume wangu.
Asante.
Mzima.
Ah, mimi niko fresh bwana.
Pole na kazi.
Ah, asante tu mke wangu. Vipi lakini hali yako sasa hivi?
Mimi niko vizuri kabisa. Sijui wewe uko utokako.
Ah, mimi nipotoka ndio hivyo hivyo tu nahangaika.
Sasa hapa nilikuwa nakusubiri urudi nyumbani manake hamna mtu.
Aha.
Nenda hapo mara moja kwa Sharifa, afu narudi sasa hivi.
Ah, kwa rafiki yako. Basi ila zingatia muda basi usichelewe. Unajua leo niko nyumbani hapa.
Haya sawa.
Sina mda huo, sina wa kukaa vipembeni ni msimange mtu. Sina mda huo, sina wa kukaa vibarazani kumdi.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Shoga yangu mpaka sasa hivi hujafika.
He, nipike kwenu ujala.
Kasijala ndugu wangu ndo nimekuja.
Huyo mume wako umeongea naye saa ngapi?
Nani?
He, si nimewacha tu sasa hivi huko.
Nimeongea naye.
Umemjambisha, nilipenda shoga yangu.
Hamna baba.
Atafute hela bwana, atafute hela. Afu shoga yangu sikiza nikwambie, mjini shule. Sawa? Mjini shule, shamba kilimo.
Kazi zenyewe ndo hizi hizi jamani.
Wewe kazi hizi hizi wapi? Kuwa na akili, jiongeze. Wewe ni mwanamke mzuri sana, sio kutembea na yule mume wako kapauka. Unajua kapauka, sio na kutukana.
Hapo unanitukana tu.
Unatakiwa ujifikirie. Wapo wanaume ambao wanaweza wakawa na wewe. Umesikia shoga yangu? Umemng'ang'ania yule, mnakula makoko hivi kweli?
Kwa hapo mimi sikuungi mkono. Mimi niseme eti mume wangu.
Hivi una akili? Unaelewa unachokiongea wewe? Kwa mme gani? Hivi wakisema wenye wanaume watoke, wewe nao unatoka?
Natoka.
Mwanaume anauza mboga mboga.
Ndio.
Mbona maneno mengi? Vipi kwanza wazima?
Karibu kimsokodo.
Asante dada.
Hey.
Kama kawaida yangu vipi? Mbona kinyonge hivyo? Shida nini?
Hamna shida.
Njaa.
Njaa wapi? Ana shida gani tena? Shoga wewe kunificha mimi?
Hamna, usinistiri.
Unanitia singi mimi nakustiri mambo yako mangapi?
Shoga mimi nataka nijue kinachoendelea kumshushua huyu. Kwanza dada, nimekuja na mimi na kipande changu kabla ya kuongelea shoga hapa nilipokuja nina jambo langu.
Jambo gani we naye?
Dada, kuna kitu kinanikereketa rohoni lakini jinsi ya kukiendeleza nimeshindwa, nikasema ngoja kwanza nifike kwa udugu wangu tuongee, tuelewane, tujue nini kinaendelea.
Hayo majambo yatakuua.
Shoga, unamfahamu Swaumu?
Swaumu, Swaumu.
Bwana wewe kumfikiria Swaumu yule juzi tumekutana naye pale tunakula miogo.
Ah, kumbe yule.
Ah, shoga, kwa macho haya mawili na kiini hiki cha kati nimemkuta Swaumu yuko na bwana wangu.
Bwana wako?
Nini? Dada.
We usiniambie.
Maana ile pressure ilionipanda hadi nikaona kwanza niondoke niende kwa udugu wangu, nikishafika kwa udugu wangu ndo tuongee, tujue tunafanya nini, tukamchambe Swaumu tumsute kweli kweli.
Una nini? Hapo hapo, hapo hapo shoga yangu, hapo ndo patamu, hapo kwenye kumchapa.
Yaani yaani
Aya, timsokodo.
dada mchele tupete.
Oi. Sura zimewashuka. Tapeli wakubwa yenye kazi ya umbea tu hapo kusema watu. Wewe. Aya, naomba changu.
Shoga. Huyo aloingia humo ndani mimi ndo namsubiri na mimi nimombe kidogo nilichokupo nacho akupe.
Ah, ndo unamngojea timsokodo.
Ila udugu wangu nikwambie nina hali mbaya hapo hivi ulisikia nimelazwa?
Mimi sitaki kujua wewe mnafiki, timsokodo ni.
Dada nililazwa nina hali mbaya. Jamani.
Haya.
Shoga mambo asiwe mengi. Hebu chukua na mimi kwa kisendi kilichobaki humo ndani umpatie.
Basi simu yangu.
Unasemaje wewe? He, ushoga hapa kwenye mkeka, mambo mengine kila mtu ajitegemee.
Dada ushoga wa kuchambua tembele. Shoga ushoga wa kuchambua tembele tu ndo shoga yako huo.
Kwani niliwaalika? Niliwaajiri hapa?
Wewe ngojeni kwanza, mimi sijaja hapa kujua kwamba wewe ulikuwa umelazwa, wewe si mwazime lako, si mwazime nini. Naomba
Kila mtu ana
Unioni hata rangi
cha kwangu.
bwana wake.
Wewe koma wewe, naomba cha kwangu wewe, naomba kwanza wewe, kwanza hauna kitu cha thamani hapa.
limebadilika limekuwa njano lakini mbona tunafanyana hivyo? Shoga yangu sina mimi na nini hapa nilipo. Dada utanivua nguo mwisho wa siku.
Umebaki tu sura imekushuka, kazi ya umbea. Haya, huyo bwana ulikuwa unamwongelea ana nini huyo?
Basi simu yangu naomba, ndio simu ya mawasiliano.
Na wewe koma wewe. Haya, simu ya mawasiliano hiyo vipi?
Naomba simu yangu.
Tulia. Kwanza hela yako simu yenyewe haina hata thamani ya pesa yangu.
Hela yako nitakulipa.
Dada, samahani.
Mwana Isaya mkubwa wewe.
Samahani jamani kwa kuwaingilia kikao chenu.
Bila thamani.
Tatizo nini? Shemeji.
Madeni.
Na wewe vipi?
Vipi kwani tatizo nini?
Ndo kama hivyo unavyoona shemeji yangu, hali yenyewe ndo kama hivyo unavyoiona.
Tatizo nini?
Hali yenyewe nini?
Na maana kutoka kule nasikia kelele tu.
Sura imekushuka, kazi ya unafiki tu.
Eh?
Na wenyewe ndio unakuiona.
Eti shemeji.
Wewe naomba changu. Sitaki maelezo.
Tatizo nini?
Mimi mtajua wenyewe, mtamalizana wenyewe na mabwana zenu.
Yaani shoga, mbona watufanyia hivyo? Kwani
Naomba cha kwangu.
Sikia dada, samahani kidogo.
sikia basi, ngoja msikilize mgeni.
Bila samahani, ongea.
Tatizo nini?
Msikize mgeni usitufanyie hivyo.
Kaa chini.
Si nimekupa hela yako we mama?
Kaa chini hapo.
Tatizo nini? Subiri basi. Tatizo nini dada?
Shem, tu tukaongee, tu tukaongee shem.
Tatizo pesa.
Tatizo?
Tatizo pesa.
Tatizo pesa.
Twende tukaongee shem.
Wewe tulia ninavyoongea na mtu.
Ah, yani maana yake una
Tulia.
Kwani wewe si unawadai ya?
Shemu shemu, shemu shemu. Nyamaza baba. Nyamaza dada.
Basi dada
sikia
Huwezi jua.
yangu.
dada, acha kuongea sana.
Labda kama je ndo kaingia.
Acha kuongea sana basi.
Shem, basi twende.
Sija kuongea sana na kati na dai changu wewe mkaka vipi wewe?
Unaelewa? Ndio, shida yako si hela.
Ndiyo shida yangu hela.
Twende tukaongee pembeni nikuelekeze.
Tulia sasa, acha kuongea sana. Mwenye hela ongei sana basi.
Aya sema.
Ila shoga yetu kajua kututia aibu leo hii
Unadai shilingi ngapi?
200,000 wote wanitaka.
huyu.
Hata kama ndo tunadaiwa lakini sio kwa mtindo huu
200,000 sio?
Shoga kajua kututia aibu.
kudhalilishana.
Ge namba yako hapo nikuongezee.
Una hela au eti simu nini? Tunaomba namba yangu tu uje kuniharibia siku na wewe.
Basi
Ge namba yako hapo chap.
Wao yako unitumie pesa hewa.
dadangu. Basi simu yangu naomba.
Kwa nani?
Jamani, mbona mfanyia hivyo ndugu wetu dada hujaumia?
06
Tu unaye miguu yake. Kaa pisi, mvumilie tu.
27 42 38 13.
Jina linatokea nani?
Ashura, umeweka hela au ndio umeweka nini tena?
Hebu angalia message hapo.
Tuanze kuumizana nini?
Angalia message dada, acha kuongea sana.
Ndio matapeli.
Tafuta hela upunguze makasiriko. Maana ukiwa una hela kila mtu atamchukia. Tafuta hela.
Halo.
Limeshuka. Mambo si ndio hayo.
Mambo si ndio hayo wapi?
Naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Ulipotopata wapigia kelele hapa. Kitu gani?
Sikia dada.
Nenda, nenda.
Ondoka, tumepela yako
Sikia.
Oi!
No.
ondoka.
Matapeli.
Kitu gani? Nenda, tumekwambia nenda dada, nenda.
Sikia.
Kwani nini?
Sikia.
Hebu tuache.
Haya, tayari hapo.
Toka, nenda
Tayari hapo.
Nenda huko.
kwako.
Subiri.
Nenda toka
Nenda.
Sikiza basi.
hilo.
Matapeli hao.
Nenda matepelio huyo.
Muone nachokumvashisha.
Tuache matapeli wetu ndio wanatumalisha mjini.
Kimsokodo. Sura zimewashuka
Sikia shemu.
Ndozi, hebu nenda huko.
kimsokodo.
Sasa shemu, je, nilichokuitia hapa nini? Nilikuwa nauliza ule shoga yako ule cheupe ule vipi?
Ah, yule cheupe. Yaani mambo yenyewe kama yani ndo kama unavyoyaona hivi shem.
Sikia sasa, yule nimemuelewa.
Umemuelewa? Huo mchongo niachie mimi, umesikia?
Alafu shida ndo.
Mchongo wote niachie mimi.
Sikiliza basi shemeji, usiongee sana. Mimi mazingira ya nini yote namaliza ni mwenyewe kwa mavazi nini, yani vitu vidogo vidogo vile mimi nastendia.
Unamaliza.
Wewe maliza kama chizi, afu ukiwa tayari utanipigia simu.
Nitakupigia shemu wangu, usijali, umesikia?
Wewe usiwaze.
Maana pale kwenye kama unavyomuona na mideni, nguo zake ndo kama vile kama viroba.
Shida ndogo ndogo hizo atakuwa hana tena.
Tena inabidi umchanganye, unampa madili makubwa kubwa, mahela yani.
Ndio maana nikwambiaje shemeji, mimi sitaki kuongea sana, nitaonekana kama najipamba, umeelewa? Kwa hiyo maliza kila kitu, afu ukiwa tayari utanipigia. Maana hapa nawahi kule ofisini pale kuna watu nimewaacha.
Ah, kule.
Kwa hiyo sasa wewe maliza afu utanipigia simu.
Basi usijali shemeji yangu. Yule mtoto utampata wako, maana anaziki kwao kibao.
Sawa shemu.
Yaani yule unampata.
Haya shemu, usiwaze.
Wewe niachie mimi.
Mimi namaliza hapo shemeji.
Mimi hata sio nashangaa kamvuta kamkokosa.
Ana shobo yule. Yaani mwenzako hapo tunatulipiwa ila 200,000 kama tumelipiwa trilioni 2.
Wewe acha.
Sasa unajionaje kwanza?
Ndio hapo. Mimi nahisi sikia, mimi nahisi yule pale imemuuma, sijui bwana yake yule.
Shoga na Yesu tunyamaze, mengine atupite.
Itakuwa imemuuma fanya shemeji yake yule. Kama swala lake.
Tunyamaze bwana. Dada finya kwa ndani.
Udugu. Hazina.
Ha. Timsokodo.
Niambie pambe tu.
Wewe.
Huyu tunabidi tumpeleke kwenye kazi zetu. Sijui unaelewa? Kazi zetu zielewe.
Ataziweza.
Tunamfundisha.
Kazi gani hizo?
Shoga kuna kazi hizo, kazi kweli kweli, mshiko kama wote.
Tunamfundisha.
Wewe msiniambie.
Hebu vidole vyako maskini, hata kucha hajabandika. Huruma dada.
Sikiliza, tunakupa madili makubwa makubwa, sijui unaelewa?
Tena madili ya kazi.
Unabidi utulie, utusikilize watu wazito hapa. Sawa eh?
Yaani ukitusikiliza, ukifanya tunachokitaka, hichi kisimu mwaka wake mwisho huu. Tena sio mwaka, wiki hii.
Hautumiki.
Unaacha maskini kisimu huku chini, akiangalia shoga yangu hata zile system sehemu za kuingizia chaji vizuri zimebomoka bomoka. Pole dada, ila usijali, tusikilize sisi, fanya kile tunachokitaka sisi, mwenyewe utaenjoy. Wewe kuvaa kwako nguo zako zitakuwa za gharama. Dada utapiga makeup utapendeza. Shoga rosheni zimejaa kibao, mikorogo ya maana.
Tusikilize, unatolewa auti, unapanda ndinga.
Hebu mwambie huyo.
Ushawahi kupanda gari wewe? Au unapanda vibajaji bajaji vya mitaani?
Baskeli.
Achana na bajaji, sasa hivi utakuwa unapanda mandinga, shoga yangu, umesikia? Wewe nisikilize mimi hapa. Biashara nzito.
Kwa hiyo
Achana na yule wewe muuza mboga mboga, sawa?
muda wote mnaongea, mimi nikajua mnasema mandinga na wewe mume wangu.
Wewe yule muuza mboga mboga.
Yule mme wake.
Sikukota makopo mimi kila siku namuonaga dampo. Ndio mume wako anakudanganya muuza mboga mboga, anaokota makopo dada.
Mama.
Hivi shoga yangu kwanza nikuulize. Hivi yule mwanaume ulivyochagua alikuwa amefumba macho au alikuwa ana akili zake timamu?
Une kumbe kachunda.
Niwaambieni kitu, madili gani hayo tena?
Mbona si? Unauliza madili gani? Wewe subiri mida tutoke ndo utajulia huko huko. Hana shida yoyote. Wewe shida yako nini?
Usije tu ukatudhalilisha, umesikia?
Sasa mimi nitoke, mume wangu namwachaje kwa mfano?
Wewe naye huwa anadili na muokota makopo hivi, unamuelewa huyu?
Ndio hapo.
Wewe yule mume wako kapauka bwana, achana naye.
Hata kama kapauka mimi nampenda hivyo hivyo.
Kuna watu wana hela. He, huyu hivi unamuelewa huyu?
Hebu kwanza samani naomba nimuulize.
Sio kosa lake uka
Hata kama sikia mtu wa kumpenda hivyo hivyo alivyo ni babako mzazi, awe kilema, awe chizi, ni babako mzazi tu.
Mungu wangu.
Mwanaume hujazaliwa naye hata tumbo moja unasema unampenda hivyo hivyo, wewe unachekesha unafurahisha.
Hata kama ndo chaguo langu sasa.
Chaguo lako hilo umezaliwa nalo, huyu naye atuchanganya vichwa hapa.
Chaguo lako wapi wewe? Watu wanachagua nguo za mitumba, ukamchague binadamu, ukamchague mtu.
Si ndio hapo? Mwokota makopo.
Afu anaokota makopo.
Sikia shoga yangu.
Hivi una akili?
Dada.
Tembea na watu wazito. Mwanamke umefubaa kama jiko la kuni. Eh?
Dada, huyu tusipate naye shida kuhusu mume wako, wala usipate tabu. Mume wako wewe mwenyewe mwanamke, unajua jinsi gani ya kuongea, umwambie mume wako kitu gani.
Sikiliza wewe, tusikilize sisi, baadaye tunatoka.
Dada, mdanganye vyovyote unavyojua wewe mume wako, baadaye ninaomba uje.
Baadaye tunatoka, umesikia?
Mtoko tunaotoka leo dada, ukirudi wewe zako 300,000, 200,000 unawapa mkononi.
Miela.
Sasa mimi mume wangu namwaga naenda wapi?
Jamani.
We ni mtu mzima, una akili, umesikia?
Basi siwe kesi.
Cheza na akili yako. Yule ni mme wako, jua wewe unampanga vipi akuelewe.
Mimi naomba nimshauri.
Mdanganye chochote kwa sababu yule ni mme wako.
Naomba nimshauri.
Baadaye tunatoka.
Mwambie mume wangu naenda leo ibada Mwamposa. Kuna ibada ya kwanza na ya pili zote naunganisha.
Umo umo, umo umo.
Umemaliza.
Ujia na tekniki.
Yaani umemaliza. Mwambie kuna ibada ya Mwamposa. Si anajua maisha yenu magumu eh.
Umo umo.
Mwambie mume wangu leo kuna ibada ya Mwamposa. Naenda kwa Mwamposa kuna ibada ya kufuta kesi leo.
Umesikia?
Nataka maombi yetu tuyaandike, mashida mashida, maziki maziki, kutokupata kazi, kutokupigwa simu.
Sasa mashoga yangu, sasa mimi nitavaa viatu vyenyewe sina, nguo zenyewe. Mimi hata sasa cha kuvaa.
Jamani.
Kama ukitaka nguo utakuja kwangu hivyo.
Na mwili huo mimi si ndo kuvaa na kufunga na kamba pembeni.
Shoga, angalia saizi yako hapa na pamoja. Dada, ukitaka nguo, ukitaka wigi, ukitaka viatu, ukitaka makeup yoyote, ukitaka kitu chochote umemaliza. Kwa hiyo unachowaza kingine kipi? Nauli? Sisi wenzako nauli hatu tunauba. Sasa sawa, umetuelewa? Kwa hiyo shoga yetu wewe baadaye ikifika aga toka na dela yako ili sidilia kila kitu mimi nakupa juu yangu. Mimi ndo saizi yako hapa unavyoniona. Wala usiwaze dada, ukitaka makeup na kupiga makeup ya mbwa chizi. Si unaijua ile? Tumemaliza. Kuna jipya?
Hamna jipya.
Mambo ndo hayo.
Ngoja mimi nikapike tu.
Mimi ngoja niende kwanza, kuna mtu
Mume wangu. Sasa hizi.
Ah, salama, mbona umechelewa sana hivi?
Kuna kitu nilikuwa namsaidia rafiki yangu, aliniambia nimsaidie.
Kitu gani?
Kuna mambo tu nilikuwa namsaidia, si unajua karibuni nikasema ataka mfanye mwanae shule. Sasa mume wangu mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nikwambie kweli?
Ah, wewe niambie tu, funguka.
Utaniruhusu kwenda?
Wewe niambie kwanza nijue ni nini shida.
Haya, sasa mume wangu nilienda kwa shoga yangu Sharifa kule, kaniambiaje kuna mbaba fulani anafanya maombi anaitwa Mwamposa.
Aha.
Yaani hapo kama shida kama hizi
Mwamposa? Shida gani?
hizi mume wangu, kama mimi nakaa siri, sijui nakula nini hapo kwa siku nimekula mara hii mara moja. Uweza inawezekana nini? Kuna mtu labda katokea mkono mbaya, maisha ndio yamekuwa hivi mume wangu.
Ah, kweli mke wangu, na mwenyewe tena nahisi mwenyewe hivyo hivyo. Sasa Mwamposa ni mchungaji ama ni nani?
Hivyo hivyo.
Mbona unanichanganya?
Mchungaji ana kanisa lake kubwa, watu maelfu ya watu anajaa.
Kweli mke wangu?
Mimi nishawahi kukudanganya?
Ah.
Sasa nilikuwa nakuomba, naomba niende. Kule wanakesha, lakini mimi sitokesha. Kwenye saa 4 saa 5 nitakuwa nisharudi.
Ila angalia, ila bwana angalia bwana.
Kweli.
Oho, shauri yako, angalia bwana.
Kweli, yaani naenda tu na kurudi.
Kwanza unaondoka na nani kwa Mwamposa?
Sharifa shoga yangu ndo anipeleka.
Ah, basi sawa, lakini zingatia muda bwana. Saa 4, saa 4 kweli usiku.
Aya, sawa.
Urudi.
Tarudi nitawahi bwana.
Ole wako ukeshe bwana.
Sikeshi mimi.
Oho, yatakutokea puani bwana. Ole wako ukeshe.